Lazima twende kwa wananchi tuwaeleze madhumuni na malengo ya jumuiya yetu, lakini lazima tufanye kazi ambazo zinahusisha jamii zitakazoitangaza jumuiya yetu na kuifanya iwe kimbilio la wananchi. Rai yangu kwa viongozi wa serikali, na tunaye mheshimiwa mkuu wa wilaya, watendaji wa serikali, tokeni ofisini, nendeni kwa wananchi, zungukeni kwenye tarafa, kwenye makata, tatueni shida za wananchi. Wananchi wana shida ndogo ndogo. Ukienda kwenye makata kule unaweza kukutana na mtendaji mbabe, hasikilizi watu, anaonea watu, hawapi watu kipaumbele katika mahitaji yao. Mkienda kule mtajifunza, mtaona wale wanaofanya kazi vizuri, mtawaona, na wale wavivu mtawaamsha wachape kazi. Kwa hiyo huu sio muda wa kulala, ni muda wa kufanya finishing. Dr. Samia anataka wananchi anaowaongoza wawe na raha, wawe na furaha, wasikilizwe, watatuliwe shida zao. CCM oye! Kwa hiyo viongozi wa serikali, sio muda wa kukaa ofisini. Tunataka kuona mnakaa ofisini 30%, 70%, mpishane kwa wananchi site, mkafanye kazi. Hiyo ndiyo rai ya Chama cha Mapinduzi. Yako yameelezwa hapa maombi. La kwanza lilikuwa ni lile la majokofu, la pili shule ya msingi, la tatu la umeme. Kuna vitongoji umeme bado haujafika. Comrade Lusinde Mneki, haya kweli, hebu njoo useme neno hapa wananchi hawa wa
CCM oye! Ndio katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi, nikushukuru kunipa tena jukwaa hili. Haya mambo yote yako kwenye utekelezaji. Hapa Mloa mara ya kwanza hapakuwa na umeme kabisa, lakini tulikuja hapa tukaeleza kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yake kitaleta umeme. Wananchi, umekuja au hujaja? Awamu hii tulionayo, serikali imetupa vitongoji 15 kila jimbo, ambayo kwenye bajeti hii tumepitisha. Tutakapoipitisha bajeti hii, ujenzi utaanza wa kukamilisha vitongoji 15 kila jimbo. Lakini juzi Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Doto Mashaka Biteko ametuambia wabunge tuorozeshe umeme jazilizi mahali ambapo kuna umeme lakini kuna sehemu kuna upungufu, napo tumeorozesha. Kwa hiyo wananchi wa kata hii kwenye swala la umeme, vuteni subira, umeme unakuja, utajazilizwa mpaka utatosha. Swala la jokofu nimesema liko kwenye bajeti hii. Kwa hiyo mwe na hakika kwamba kama tumeweza kujenga hospitali kwa bilioni 1 na milioni 800, hatuwezi kushindwa kuweka jokofu. Kaangalie famasi iliyoko pale inashindana na hospitali chache sana za mjini. Na niwaambie tu, hospitali hii kimkakati serikali haijaiweka kwa ajili ya wilaya tu. Barabara hii uliopita mgeni rasmi haina hospitali mpaka Iringa, mategemeo yao yote ni hospitali hii. Kwa hiyo serikali inaiangalia kwa jicho la karibu, kwa sababu ni hospitali kubwa ambayo inapita hapa, na ndio maana tunaimarisha hata upatikanaji wa maji safi na salama, kwa sababu kutakuwa na chuo, kuna wageni wengi watahamia eneo hili. Nataka niwaambie Mloa, kaeni mkao wa kura. Haya yote yaliyozungumzwa na mheshimiwa diwani, yaliyosomwa na Kigoda, yale yote tunayachukua na kwenda kuyafanyia utekelezaji. Nikuhakikishie bosi wangu, mjumbe wa sekretarieti ya chama, kwamba muda sio mrefu matatizo yote walioyasema yatakuwa hadithi.
Hapo vipi? Chama hiki kina mfumo mzuri sana wa kujua shida za watu na wapi ziende. Vile vyama vingine wakija kuhutubia, hotuba zao zote wanazitoa watu wawili, halafu huko chini hawana mfumo wa kujua tu shida za watu, hawana. Sasa sisi tuna mashina, tuna mabalozi, tumeanza na vigoda. Tukitaka kujua Mloa kuna changamoto gani, mheshimiwa mbunge hapa anajua, anapiga simu moja, anatulia namna hii, anakula ugali, baada ya dakika 15 analetewa.
CCM ni wazazi wa upinzani, tutaendelea kuwalea, lakini kazi ya kuongoza hatumwi mtoto mdogo. Niwapongeze kwa kigoda hiki ambacho mmenialika kukizindua.